Simba Sports Club yupo kwenye kampeni ya kuitafuta robo fainali ya mashindano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Ushindi dhidi ya Horoya utamwezesha yeye kwenda moja kwa moja katika hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Leo nimekuletea tathmini ya timu ambazo Simba hawezi kukutana nazo katika hatua ya robo fainali kama ikitokea Simba amefuzu katika hatua ya robo fainali ya mashindano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kwanza, Simba Sports Club hawezi kukutana na klabu zote ambazo zitashika nafasi ya pili katika kila kundi la Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ukiachana na kundi lake ambalo yeye mwenyewe yupo, kwa maana ya kundi C kama ambavyo inaonekana kuwa zaidi. Tukianza na kundi A ambalo linaongozwa na Wydad Club Athletics Casablanca. Timu ya pili ambayo inashika nafasi ya pili katika kundi hili ni klabu ya JS Kabylie ambayo inashika nafasi ya pili. Hawa ni Waarabu kutokea pale nchini Algeria. Kimahesabu na kwa mujibu wa kanuni za shirikisho la soka barani Afrika CAF, hawawezi kukutana hawa na wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba, kwa sababu mnyama naye atakuwa amemaliza katika nafasi ya pili. Kwa hiyo hawezi kukutana na mshindi wa pili katika kundi lingine lolote lile. Yaani hapa iwe Petro Atletico de Luanda ambao wana alama 4 wakimaliza pia katika nafasi ya pili, manake hawawezi kukutana na wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba. Hii ni ripoti in fact kutokea kundi A ambayo lina timu za Wydad Casablanca, JS Kabylie, Petro Atletico de Luanda pamoja na AS Vita Club kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kundi B ambalo lina timu za Mamelodi Sundowns, Al Hilal Omdurman, Al Ahly pamoja na Coton Sport. Simba Sports Club hawezi kukutana na iwe ni Al Hilal Omdurman ambao kwa mujibu wa ratiba hadi hivi sasa wakati natengeneza hii story, wao wako nafasi ya pili wakiwa na alama 9 katika kundi lao. Lakini pia yeyote ambaye atamaliza hapa, iwe ni Al Ahly ambaye ana alama 4 ama Mamelodi Sundowns, maana yake hawezi kukutana na wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba, kwa sababu kanuni inakataa. So kundi B pia hapa Al Hilal Omdurman au Al Ahly ama Mamelodi Sundowns au Coton Sport, yeyote ambaye atamaliza nafasi ya pili hatopata nafasi ya kukutana na Simba kwa sababu ya kikanuni, kama ambavyo ripoti pia zimekuwa tukizitoa hapa na namna ambavyo zimekuwa zikiainisha katika eneo la juu zaidi. Kundi C lenyewe ndo lina timu za Simba, Horoya, Vipers pamoja na Raja Club Athletics Casablanca ambao kiuhalisia hawa hawawezi kukutana katika hatua ya robo finali. Labda kama Simba akivuka robo akaenda hatua ya nusu finali na yote ambaye atakutana naye, basi ndo huenda akakutana labda tena labda na Raja Casablanca ama vinginevyo, kwa mujibu wa kanuni za CAF ambazo zinaainisha. Kundi D ambalo lina timu za Zamalek, Al Merreikh, Esperance de Tunis pamoja na CR Belouizdad. Hili ni kundi ambalo linaongozwa na Esperance wenye alama 10 baada ya sare dhidi ya Al Merreikh ya Sudani. Timu ya pili ambayo inashika nafasi hapa ni CR Belouizdad ya pale nchini Algeria. Wao wana alama 6. Kiuhalisia hawa hawawezi kukutana na Simba kwa sababu wao wako nafasi ya pili kama ambayo Simba alivyo katika kundi lake, na ikitokea Simba amekwenda katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa, maana yake Simba hawezi kwenda Algeria kwenda kukutana na CR Belouizdad ama JS Kabylie kwa sababu wote wanakuwa wamemaliza nafasi ya pili kwa kila kundi. Kwa hiyo ni ngumu kuona watu wanakutana kama ambavyo mambo yanaonekana kuwa zaidi kuzungumza. So hapa Zamalek, Al Merreikh ama CR Belouizdad, yeyote ambaye atamaliza nafasi ya pili, tafsiri yake ni kwamba hawezi kukutana na Lunyasi Simba kama ikitokea mnyama Simba amefanikiwa kwenda katika hatua ya nusu fainali au robo, of course hatua ya robo fainali. Mbona nataka niwaishe mbele tena. Hatua ya robo fainali ya mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. So leo nimeona ni vizuri pia kukupa update, maana nimekuwa napokea maswali mengi inbox kuhusiana na timu ambazo haziwezi kukutana na Simba katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika katika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo timu yoyote ambayo itamaliza nafasi ya pili, iwe ni kundi A, kundi B ama kundi D, haiwezi kukutana na klabu ya soka ya Simba. So nimejaribu kuainisha uainisho kutokana na namna ambavyo makundi yamekaa hadi muda huu nikiwa nafanya hii story kwa kuingiza sauti pamoja na Kuweza kuitengeneza kwa ajili ya kuja kukulisha wewe mtazamaji ambaye unatizama kupitia kwenye YouTube channel. Na kukumbusha kusubscribe kupitia YouTube channel kama ni mara yako ya kwanza unapita hapa kwa video zaidi. So jiandae pia kwa kuwafahamu timu ambazo haziwezi kukutana na wananchi wenye hasira kali, kwa maana ya klabu ya soka ya Young Africans.